Karibu tena ndugu mtazamaji kwenye channel yako pendwa TzSpy TV, nikuletee vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo siku ya Jumamosi tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022. Kama kawaida, naanza na gazeti la kwanza, ni gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba miaka 8 ya matumaini, mtoto akipumulia gesi, kwenye ukurasa namba 6 na namba 7 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Freeman Mbowe au na wenzake waachiwa huru wakiacha maswali, serikali yasema ni utawala wa sheria. Habari inaendelea kusema kwamba Mbowe anasema kwa sasa naomba nikae kimya, nitazungumza na viongozi wenzangu wa chama kisha nitapanga siku ya kuzungumza. Ndio maneno ya Mheshimiwa Mbowe baada ya kukaa mahabusu ndani ya siku 227. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Habari ya kwanza inasema biashara ya Fatena ni 3-0 imecheza dhidi ya Simba siku ya jana, nayo kashtoka 3-0. Inasema huyo Sako balaa tupu, atupia asisti, Chama ni moto. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba kolamu mpya ya Mpapaso wa Masau Bwire ni kwenye kurasa namba 12, kuna habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Edo Kumwembe ana jambo lake kwa Abramovich, Premier League leo Jumamosi saa 12 jioni. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa nyingine ni kuhusu Liverpool itacheza na West Ham leo siku ya Jumamosi saa 2:30 usiku. Habari nyingine inasema 6 tupu zampa Saido mkataba, Aucho Jijuma washtua Mwanza, shangwe tupu. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani, ikiendelea kusema kwamba Geita Gold na Yanga watacheza siku ya Jumapili saa 10 jioni ndani ya uwanja CCM Kirumba Mwanza. Habari kubwa nyingine inasema kwamba ligi kuu bara leo Jumamosi atacheza Mbeya Kwanza na Mbeya City saa 10 jioni uwanja wa Majimaji. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari ya kwanza inasema kwamba msomi aweka kando shahada yake ya madini na kugeukia ujasiriamali, ni kwenye ukurasa namba 19 kuna habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Mwinyi waonya wafanyabiashara Zanzibar, ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti hili la Uhuru kweli daima kuna habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mambo 10 ya Rais Samia, Wizara ya Afya, taasisi ya moyo Jakaya Kikwete JKCI inafanya upasuaji mgumu wa moyo kwa kutumia tundu dogo kwa wagonjwa 1456 ikilinganishwa na wagonjwa 882 mwaka 2020. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti lako hili la Uhuru kweli daima. Habari kubwa nyingine inasema kwamba DPP afuta mashtaka ya Mbowe. Pia wamona wenzake watatu, mwanawe Mbowe, askofu na Askofu Mwamakula wampongeza Rais Samia. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 4 ya gazeti la kweli la Uhuru, utaipata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mndeme na Mabula wanogesha kongamano mwanamke fundi, pia ni kwenye ukurasa namba 4 kuna taarifa kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari ya kwanza inasema adaiwa kumuua mke wake kisha kujipiga kitanzi. Habari hii unaipata vizuri kwenye kurasa namba 5 wa gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Mkhitaryan atangaza kutundika daruga, ni kwenye kurasa namba 22 unapata hii habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine kwenye gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii inasema kwamba imekwisha DPP yahitimisha siku 221 za Mbowe jela, mwanawe na wakili watoa ya moyoni, viongozi wa dini, wanasiasa na wanasheria watia neno, ni kwenye ukurasa namba 2 unaweza kuipata hii habari na kuifahamu kiundani zaidi. Kuna maneno baadhi ya wanasiasa, viongozi wa dini hapa wameamua kuyasema. Nikiyasoma kiharaka haraka naona huyo ni kiongozi wa dini anasema Tanzania iwe mahali ambapo haki inapigana busu na amani.
Kuna mwanasheria hapa anasema kwamba kufutwa kwa kesi dhidi ya Mbowe ni fursa kwa Tanzania. Kuna mwanasiasa ambaye ni Zitto Kabwe anasema haya ni mafanikio makubwa kwa kweli tumefarijika. Habari zaidi unaweza ukaisoma ukishika gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa nyingine ni ya michezo. Mayele kutoka Yanga anasema kwamba ni msimu wa Yanga, ni kwenye ukurasa namba 24. Unaweza ukasoma maelezo zaidi kuhusu Mayele akiongelea huu msimu kwamba ni wa kwao kwenye timu yao ya Yanga. Nikishika gazeti la mwisho ni gazeti lako la Jamvi la Habari, inasema msamaha viongozi wa dini wamnusuru Mbowe na wenzake. Aachiwa huru siku mbili baada ya viongozi hao kukutana na Rais Samia na kumwombea busara itumike. Wafutiwa mashtaka yote yaliyokuwa yakimkabili wenyewe wakiwa hawapo mahakamani kukutana na Mbowe kuwa na matatizo kutokana na Mbowe kuwa na matatizo ya kiafya. Ni kwenye kurasa namba 4 kuna hii habari kiundani zaidi ndani ya gazeti lako la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Watanzania kaeni mguu sawa kupokea wawekezaji kutoka UAE, yani maneno ya Dr. Kijaji. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba NCAA yaadhimisha siku ya wanyamapori kwa kupanda miti 8,000. Habari zaidi pia hii unaweza ukaisoma na kuielewa vizuri kiundani ndani ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari kubwa nyingine inasema kwamba adaiwa kumuua kikatili baba yake kwa imani za kishirikina. Habari pia unaipata vizuri ndani ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye hii channel yako pendwa ya TzSPY TV uweze kupata taarifa nyingi zinazoingia, taarifa za michezo, burudani, taarifa za ndani na nje ya nchi. Hapo mbele na waachia magazeti ya kizungu muweze kupitia wenyewe. Asante. Kwenye kurasa za ndani pia za gazeti lako hili la Jamvi la Habari utapata habari kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe ndugu mtazamaji kwenye channel ya kupendwa. Asante.